Bana, inakuaje? Mimi naitwa Captain Nyota, niko na TIZO Tizo wa leo, Tizo Media. Bana, tuko ndani ya M-Pesa Sokoni Festival na inafanyika kwa kubwa zaidi, lakini bila kuwapata hawa itakuwa ni kesi hiyo. Yuko hapa Bushra mwenyewe. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Mbona unazungumza tu Kiswahili fresh?
Unajua zote. Yeah.
Lugha gani zingine ambazo unazijua?
Kizungu, Sheng, zote za Kenya.
Na Kihindi Hindi?
Kwa umbali wakinipeleka huko nitajua.
Kwa mbali? Lakini salamu huwezi kosa kujua.
Nimesahau. Yeah, ilikuwa hivi. Lazima utingishe kichwa.
Safi sana. Labda tu kwa kuwa leo tuko kwa hii festival, unaweza kuzungumzia tu kwa kifupi kidogo. Leo tuko hapa kwa sababu gani? Kwa yule ambaye labda yuko nyumbani hajafika hapa na hajui nini ambacho kinaendelea.
Kama uko kwa nyumba unafaa kuwa umetoka saa hii saa hii ufike hapa. Tuko M-Pesa Sokoni Festival na leo vendors wanakuja wanauza, mkikuwa entertained, mnaburudika, una dance ukinunua kitu. Kama mimi nishanunua juice.
Yeah.
Hii ni juice ya pili narudia juu ni tamu. So nawaambia mkuje, mkuje mshop, mkisikiza music, mki have fun. Thanks to Safaricom and M-Pesa at 18.
Sure.
Yeah.
Kwa hivyo naona kwamba events nyingi za Safaricom ambazo zinafanyika ukanda wa Pwani, Bushra hakosekani.
Siwezi kosekana.
Sure.
Nyi kujeni.
Yeah, unajua watu wengi bana wanakuona kwenye ma television, kwenye screen vitu kama hivyo, lakini labda hawajui Bushra ni mtu aina gani when it comes bana, yani kwamba maisha halisi ya Bushra ni mtu aina gani bana, vitu kama hivyo.
Naweza waeleza, I am a digital creator, influencer, kushoot video za kuwafurahisha online, unaona? Yeah, so I'm a brand influencer kama hii ya Safaricom. I'm here to promote Safaricom and M-Pesa at 18. Na influence mkuje. We have a good time and have fun while we shop.
Labda mtu anasema bana, M-Pesa Sokoni Festival kuna mazuri gani, labda magoodies kibao ambayo mko nayo unaweza kumwambia ambaye anacheki pale.
Oh, yeah. Huku bei ni ya jioni. They're doing it at discounted prices up to like 60% off, 50% off. So make sure ukuje leni una shop at half price. Vitu mingi bado uki have fun. So that's a good thing. Bei ni ya jioni, vitu ni kali kali, mali safi safi, wakuja wa shop.
Sure. Labda TIZ.
Yeah.
Mimi labda nikataka tu kufahamu labda maybe hii ni mara ya kwanza kuja Mombasa kwa event kama hii, na vile vile maybe kitu gani ambacho unakipenda kutoka na Mombasa?
Nini naipenda exactly?
Yeah, cha Mombasa.
Napenda Mombasa. That's not the only time nimekuja. Nimekuja mara mingi Mombasa. Mombasa is good, the beach is nice.
Yeah.
Joto tu kidogo, but everything else is okay. I love Mombasa.
Kwenye kazi yako maybe kuna challenge gani kubwa ambayo unapitia kwenye kazi yako?
Challenge. I think it takes time. Unajua kugroisha page, lazima upost kila siku, consistency. Ukiacha kupost watu wanaenda. Watu wanashangaa ulienda wapi, wanafikiria uliacha. So lazima upost kila siku, alafu you have to be very creative kabisa. Watu wanataka kuona kitu mpya, kitu mpya, unaona? Sasa hiyo ndo challenge peke yake. But I love my job. This is what I was doing hata before pesa or anything.
Labda umekuwa na hawa washikaji kwa muda gani kuwafanyia kazi?
I've worked with since 2022. Nilifanya Tunukiwa, nikafanya S-Hook. Now we're doing M-Pesa Sokoni Festival.
Ni gani ambayo hapo umeifanya kwa ubora zaidi kati ya hizo?
Zote, zote. I do my best. Yeah, kila siku.
Noma sana.
Labda ni pesa gani kubwa ambayo ushailipa ukasema, "Hey, this is my job. Hii ni yangu kweli?"
Unajua huwezi eka limit kwa pesa. Wewe unatoshekanga na pesa?
Ano, nasema ile ambayo ushaipewa ukasema sasa hii.
Wewe unatoshekanga nao? Tunasonga tu, tunasonga. Ikikuja kubwa kushinda hii nakubali. Siwezi sema no.
Tokeo upate hii kazi hapa hivi, kuna kampuni zingine ambazo zinashindwa kukuafford kukulipa kwa sababu bana, hii ni moja kati ya kampuni ambazo ni kubwa sana hapa Kenya na Afrika, yani vitu kama hivyo. Labda zingine zinashindwa sasa hivi.
I think vitu main thing ni tunaelewana tu. Wewe unakuja na budget yako, nakuja na rate card, tuna discuss, hatuwezi kosana. Hakuna, yani there's always something. Unaweza shoot video moja, unaweza shoot videos 10, ina depend na mtu ako na budget gani. Asiogope, kuna ya stories, kuna ya picha, vile tu atataka. Yeah.
Samahani, yule jamaa mwenye nywele kubwa yule, nikumbushe jina yule.
Malbi.
Malbi. Unajua mara nyingi kwenye events za Safaricom vitu kama hivyo huwa mnaonekana pamoja sana. Kuna watu
Pamoja sana. Hapana.
sasa kwa sababu tokea tuwaone
Ndio ya kwanza nafanya kazi na yeye, hii ndio ya kwanza.
Tokea tumekuona ile mida tumeingia hapo, umekuwa uko naye vitu kama hivyo.
Tuna shoot reel, tuna shoot video ya recap kama nyinyi. Tuna shoot vile event inaendelea nini, tueleze watu, tutaenda regions zingine. Pwani is just the first one, but we're going to other regions.
Sure. Swali tu la mwisho, labda sijui tutalipokeaje, lakini mtu angeweza taka kujua kwamba vipi Bushra ameoleka nini vitu kama hivyo, ama na mpenzi?
Kwa sasa sina ring. Kona kucha tu, sina ring.
Lakini si unaweza kuwa hauna hiyo lakini uko na mtu.
Yaani swali unaiguza direct.
Unaweza kuwa hauna hii lakini una mtu. Unajua zinafichwa kwa sehemu public.
Haya, hii dunia ni kujaribu, we jaribu. Watu wacha waache, it's open.
Waendelee kujaribu.
Yeah.
Hebu labda tukimalizia, ongelesha mtoto wa kike pale nje ambaye maybe anatamani kuwa kama yeye.
Naweza sema just keep pushing. Post kila siku, be consistent with what you're passionate about. Ita pay off eventually. Hata nyinyi it will pay off. Just hiyo ndo trick, kujituma. Hakuna kulala, jitume. Watu wafanye kazi.
Sana. Thanks for your time.
Thank you. Welcome.
Jika la mapenzi ni chabo, mimi beni fundi wa kutungurira, na nindakuponza vyouwe vyaluchi, nindakumwagira mino bano komando lako, mini komando, mini komando, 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 mino malaika nalagizwa nize nikuzire shida za mapenzi kuvaa kubira. Yo, it's your boy Kasim DK na nimechele na Captain Nyota ndani ya Captain Nyota TV. E bwana, usibanduke, usiondoke, au sio? Hapa ndo nyumbani, hapa taa zimewaka. I always ainaga vanga, au sio? E bwana, chi.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Jika la mapenzi ni chabo, mimi beni fundi wa kutungurira, na nindakuponza vyouwe vyaluchi, nindakumwagira mino bano komando lako, mini komando, mini komando, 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 mino malaika nalagizwa nize nikuzire shida za mapenzi kuvaa kubira. Yo, it's your boy Kasim DK na nimechele na Captain Nyota ndani ya Captain Nyota TV. E bwana, usibanduke, usiondoke, au sio? Hapa ndo nyumbani, hapa taa zimewaka. I always ainaga vanga, au sio? E bwana, chi.